Na kwingineko, chama cha wanasheria LSK kaunti ya Bungoma kimewalaumu wabunge kwa kuhujumu utekelezaji wa katiba.
Wabunge wetu wanafaa kuelewa kuwa wanachaguliwa na wananchi ili kwenda kutetea maslahi ya wananchi. Lakini kuna mambo mengi umesikia, mabahasha huwa yanatembea pale kwa bunge na wabunge wanasahau mambo ambayo yamewapeleka bunge. Kwa siku ya leo kama hii, wabunge ingefaa watambue kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kutoa rais wa Kenya katika hiyo kiti bila vita, bila ugomvi wowote, ni wakati wanabunge wanaona kwamba rais hafuati sheria na katiba inavyofaa, wanaweza kumimpeach. They are the people that have that power. Wanasema bahasha hutembea. Ukiona kama watu wana maoni yao yananunuliwa, kwa hivyo inatoka kwa nafasi ngumu sana. Inaitwa katika state inaitwa state capture. Ukipata kama executive imekamata parliament, tunaona huyu spika wetu Wetangula wa bunge National Assembly kwa mikutano akipiga sera za serikali, yeye anafaa kuwa a neutral party. Kwa ajili bunge inafaa kufanya kitu inaitwa oversight, na hii oversight ni kitu ambacho kiko kwa katiba yetu na ni nguvu ambazo katiba imepatia hawa ili bunge kuangalia na kuhakikisha kwamba executive wanafanya kazi yao vizuri. Judiciary, kuna kitu tunaita separation of powers. Kila mkono wa serikali, executive ifanye kazi yao vizuri bila kupita kiwango ama kuzidisha nguvu ambazo wanazo kikatiba.